Asante. Sasa namwita Injinia Ulenge, jiandae Vincent Mbogo, jiandae Dr. Alice Kaijage.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya kuchangia. Na hakika Mheshimiwa Rais wetu amedhihirisha upendo wake kwa Watanzania wote kwa kuanzisha wizara maalum ya wanawake, jinsia na makundi maalum. Hii inaonekana kabisa azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha anakwenda sambamba na malengo 17 maendeleo endelevu ya dunia ya kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa nyuma katika maendeleo endelevu. Mheshimiwa Naibu Spika, natambua kwamba serikali ilianzisha na kuunda tume ya sekretarieti ya ajira kwa mujibu wa kifungu cha 29(1) sura namba 298 iliipa mamlaka sekretarieti ya ajira iajiri kwa niaba ya serikali. Lakini sasa ili wizara hii mpya ambayo imeundwa iweze kufanya kazi na kuleta tija kwa makundi yale yaliyolengwa, wakiwemo waajiri wangu wanawake wa mkoa wa Tanga, ninaiomba sasa serikali na kuishauri serikali itoe kibali cha muda kwa wizara hii ili iweze kuajiri maafisa maendeleo jamii kata na afisa maendeleo jamii ya vijiji kwa sababu ni wachache mno. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia kuchangia ukurasa wa 10 mpaka wa 3, amini wa 10 mpaka 13 wa hotuba ya Mheshimiwa Rais ambao umeeleza mafanikio yaliyopatikana katika kutekeleza mpango na bajeti ya mwaka 21/22. Miongoni mwa mafanikio yaliyotajwa ni pamoja na kukamilika kwa kulipa fidia maeneo ya kipaumbele katika mradi wa bomba la mafuta linalotoka Hoima mpaka Uganda. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kwa taarifa zilizopo, miongoni mwa maeneo ya kipaumbele ni pamoja na eneo la Mkuza ambapo ndiyo bomba linalazwa mita 30 kwa maana ya 15 kutoka kila upande. Lakini mkoani Tanga takriban wananchi 100 hawajalipwa mpaka sasa kutoka mwaka 2018 Juni. Sasa mkisema kwamba mmewalipa maeneo ya kipaumbele, vipi wananchi hawa waliopisha eneo la Mkuza mpaka leo hawajalipwa? Tunaishauri serikali iwalipe wananchi hawa. Tangu Juni mwaka 2018 ni miaka 4 sasa wameyatoa maeneo yao na mpaka leo bado hawajalipwa. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kuna makampuni ambayo yalikuja tangu Julai mwaka 2019 kuchukua maeneo katika maeneo upande ule ambapo mradi utaelekea. Alikuja TPA, alikuja Nihan Gesi, amekuja Ngorongoro, amekuja Simba, lakini wengi wao pia hawajalipa. Kwa mfano Black Oil wamechukua hekta 200 hawajalipa mpaka sasa, na tathmini ilikwisha kufanyika. Lakini vile vile Ngorongoro hekta 100 hawajalipa mpaka sasa, na sasa hivi ni takriban miaka 4 inakwenda. Mnawaambia nini wananchi wale wa Tanga? Waendelee kukaa idle mpaka lini sasa? Niombe na kuishauri serikali iwahimize makampuni haya yaliyochukua maeneo kule mkoani Tanga kwa ajili ya bomba la mafuta wafanye hima na haraka kuhakikisha wananchi wale wanalipwa. Haiwezekani tumeshafanya tathmini na kila kitu, leo unakuja kumwambia mnazi wake ulikuwa 50%, sasa hivi mnazi umefika 100%, umlipe kwa thamani ile 50%. Haiwezekani, lazima wa consider time value of money kwa sababu ni muda mrefu sasa umekwenda.